Ukilichambua tukio la kushambuliwa kwa Rais Donald Trump, maana yake ni udhaifu mkubwa sana kwenye huduma ya ulinzi ambayo inashughulika na kulinda marais wa Marekani. Tunaizungumzia huduma ambayo inajulikana kwa jina la Secret Service. Kabla watu wote wale, majeshi yote ambayo yanahusika kulinda viongozi wakubwa, kabla ya kwenda kwenye eneo la tukio, labda unapata taarifa kwamba kiongozi atahutubia sehemu fulani au sehemu fulani atafanya jambo fulani, lazima kuna kitu wakifanya kinaitwa cross check. Mnalichambua lile eneo la tukio kiusalama limekaaje, mnaangalia uwezekano wa kuwa na mashambulizi ya kutoka angani kwa maana ya kwamba drone ama masniper, naangalia uwezekano wa kuwepo na mashambulizi kutoka ardhini, naangalia uwezekano wa kuwepo na mashambulizi ya kujitoa mwanga. Lakini headline ya cross check inakuwa inaongozwa na tathmini ya hali ya usalama ya taifa husika. Kwa hiyo kama Trump alikuwa anafanya zile kampeni Marekani, wale Secret Service katika kanuni ya ujasusi wangetakiwa wafanye kitu kinaitwa cross check, kuliangalia lile eneo linakuwaje. Sasa kwa nini nasema ni uzembe na udhaifu? Ni kwa sababu mdunguaji ambaye amempiga risasi Donald Trump alikuwa yupo umbali wa futi 430 sawasawa na mita 125 kutoka alipo Trump. Sasa Trump alishawahi kuwa rais wa Marekani, ndio maana analindwa na Secret Service. Kwa hiyo tulitegemea Secret Service wangeweka helikopta juu, lakini pia mbali na kuweka helikopta juu, tulitegemea lile eneo la karibu mita 500 kiusalama wangetakiwa wawe wanalihold. Lakini ni udhaifu kwamba Secret Service wameshinda kumuona kijana mwenye miaka 20 ambaye alipanda juu ya paa takriban mita 125 na alipo Donald Trump. Kwa hiyo cha kwanza, huo ni uzoefu wa Secret Service. Secret Service wameonyesha udhaifu mkubwa. Cha pili, aina ya shuta ambaye amemshuti Donald Trump hana uzoefu, kwa maana ya kwamba angekuwa ni shuta ambaye ana uzoefu, ile risasi ambayo ameielekeza kwa Donald Trump ingefika, kwa maana ya kwamba angekuwa ni shuta ambaye ni professional. Kuna kitu ambacho kijasusi tunaita risasi mwendo. Wako mashuta ambao wana uwezo wa kupiga risasi hata kama upo kwenye treni ya wazi wanakupiga, yani una move na inapigwa risasi kutoka sehemu alipo yeye na inakupiga ukiwa una move, yani ni shot ama shoot ambaye anapiga risasi wakati una move na anakupata. Kwa hiyo kama ule shooter mwenye miaka 20 angekuwa mzoefu, tungekuwa tunazungumza habari nyingine. Hakuwa mzoefu, na ndio maana. Cha tatu ambacho kipo kiusalama ni jinsi ambavyo alikuwa anafanya Donald Trump wakati anahutubia. Ukimtazama kwa makini, alikuwa anacheza cheza, anachezesha shingo yake na kichwa chake. Kama angekuwa achezeshi shingo yake na kichwa chake, ile risasi ingempata moja kwa moja kichwani. Lakini unaona, kwa sababu shuta nimekuambia hakuwa na uzoefu, umbali wa mita 125 kukosa target kwa shooter professional ni jambo kubwa sana ambalo ni aibu mno, na ndio maana nasema yule shooter kuwa mzoefu, na ndio maana ameikosa ile target. Na kilichomsaidia Donald Trump ni kwamba alikuwa anacheza cheza, anachezesha kichwa wakati anaongea, unaweza ukarudia ile video. Kwa hiyo kinachoendelea mpaka hivi sasa ni udhaifu mkubwa wa Secret Service, lakini tutarejea kwenye kanuni ya kimsingi ya ujasusi kwamba kosa dogo lina matukio au matokeo makubwa. Unapodharau kitu kidogo kinakupa matokeo makubwa sana. Kwa Secret Service huenda hawakuweka katika uangalizi eneo la mita 125 ambalo kama sio uzoefu mdogo wa shuta na ujanja wa Donald Trump unaotokana na majaliwa ya Mungu, tungekuwa tunazungumza kitu kingine. Kwa hiyo nadhani kwenye cross check yao baada ya tukio, Secret Service ya Marekani watakuwa na postmortem ndefu sana ya kutathmini tukio husika. Lakini pia cha mwisho, hii inaendelea kujirudia katika historia ya Marekani. Donald Trump sio rais wa kwanza kushambuliwa ama mgombea urais wa kwanza kushambuliwa. Kina Abraham Lincoln, John F. Kennedy, Roosevelt na marais wengine ni baadhi ya marais wa Marekani ambao walishawahi kushambuliwa. Ingawa tunakumbuka ahadi ya Marekani wakati anafariki dunia JF Kennedy, walisema kwamba hakuna mgombea urais ama rais mwingine yoyote wa Marekani ambaye atafariki dunia kwa kupigwa risasi. Wakaahidi kwamba wataimarisha ulinzi, na ndio maana tukaona mapinduzi kama ndege za Air Force One na yale magari ambayo yanakuwa na ulinzi mkubwa. Kwa hiyo hapa ambao watalaumiwa zaidi, japokuwa nimeona Trump amewashukuru FBI kwa kumwokoa, Secret Service hili wanahusika nalo, hawakufanya cross check ya eneo la tukio vizuri.
Mpaka sasa Kelvin Raphael, tunafahamu nini juu ya mdunguaji? Nani na pengine ana mrengo gani?
Tunafahamu kuhusu mdunguaji kwamba alikuwa mwanachama wa chama cha Republican ambacho ndo chama cha Donald Trump. Tunafahamu ya kwamba mdunguaji alirekodi video wiki moja kabla ya tukio kusema ya kwamba namchukia Trump na mtaona nini ambacho kinafata. Tunafahamu kwamba mdunguaji licha ya kuwa mwanachama wa Republican, chama cha Donald Trump, lakini aliichangia Democratic karibu dola 15 katika uchaguzi wa mwisho wa Marekani, nadhani ulikuwa mwaka 2020 kama sikosei. Kwa hiyo mdunguaji ambaye alimpiga Trump, historia yake ni tata, kwamba ni kijana ambaye hana uzoefu, lakini alikuwa anaongozwa na mahaba binafsi. Alisema anamchukia Donald Trump. Hakutoa sababu kwa nini anamchukia Trump, ila aliahidi dunia kwamba kuna kitu atakifanya. Ndio maana nasema nailaumu Secret Service kwa sababu ile video aliiposti kwenye mtandao. Kwa hiyo kwa huduma yoyote ya usalama inayomlinda rais tulitegemea wachukue hatua kulingana na taarifa, na ndio maana nikasema mwanzo kwenye ujasusi, taarifa ndogo unayoidharau inatoa matokeo makubwa katika usalama. Ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo mduguaji alikuwa anamchukia Donald Trump binafsi, ila tunasubiri sasa uchunguzi wa FBI ili tuweze kujua kuna sababu gani nyuma ya pazia. Lakini mpaka sasa hivi ukichunguza na ukiangazia ambao wanasema wana usalama, ni kwamba ni chuki tu binafsi baina ya Trump. Hatufikiri kama kuna mtu alimtuma au la, ingawa wako wana usalama ambao wanajaribu kuunganisha doti kwamba mtu huyu hakutakiwa kugombea urais, kwa maana ya kwamba kesi mahakamani, kujaribu kuchafua jina lake. Sasa hivi tena amenusurika katika jaribio la mauaji. Kwa hiyo pia hii ni nadharia nyingine ya pili ambayo inaweka wachambuzi wa masuala ya ujasusi katika njia panda.
Swala hili la Donald Trump kushambuliwa na zoezi la kumdhuru kushindikana linamweka wapi kisiasa? Ni kumpandisha zaidi ama ni kumshusha? Maana aliyomshambulia ni mtu kutoka chama chake.
Sahihi kabisa. Kwangu mimi nadhani ripoti ya FBI itatupa majibu zaidi, lakini kwa haraka haraka sasa hivi kwa kuchambua bila ripoti ya FBI ambayo itatupa ukweli, inampandisha zaidi kisiasa, kwa sababu ukiwaangalia Wamarekani wengi wamechoka na vita vya Israel na Palestina. Wanahisi kwamba taifa lao linatoa fedha nyingi zaidi na jeshi la Israel linafanya umwagaji mkubwa wa damu Mashariki ya Kati na chini ya ufadhili wa Marekani, na ndio maana umeona kumekuwa kuna mzozo hapa na pale wa maneno kati ya Marekani na Israel. Mbali na hilo, pia vita vya Ukraine na Urusi, wa Marekani wengi wanaona inatumika nguvu kubwa na pesa nyingi sana kwa ajili ya kuwasaidia wa Ukraine. Kwa hiyo baadhi ya watu wanahisi kwamba akiingia Trump atabadili uelekeo, lakini pia unafahamu alisema NATO inatumia pesa nyingi, yeye kama ataingia atapunguza bajeti ya NATO ambayo Marekani ndo mfadhili mkuu. Kwa hiyo yako baadhi ya mambo ambayo ukiangazia unaona kwa nini itokee wakati huu, lakini yote haya tunayadiscuss kwa kitendawili, ila tunaamini ya kwamba majibu ya FBI yatatusogeza karibu kabisa na ukweli.
Mpaka sasa Rais Joe Biden amezungumza kipi ambacho wanausalama wamekuwa wakikizingatia zaidi?
Of course, yeye ndo amiri jeshi mkuu wa Marekani na head of state, lazima alikuwa atoe tamko kama lile. Biden alichozungumza, hakuzungumza kama mgombea wa Democratic, amezungumza kama head of state wa United States of America. Moja kati ya kazi ya muhimu ya rais wa nchi yoyote ni kuhakikisha amani na usalama kwa raia wa nchi yake. Trump ni raia wa Marekani na Joe Biden ni amiri jeshi mkuu wa Marekani. Ni majukumu yake kulinda raia wote wa Marekani akiwemo Donald Trump, na ndio maana unaona kwa uzito Biden alikatiza ziara yake katika jimbo la Delaware na akalazimika kurudi Washington katika ikulu ya White House ili kupokea taarifa zaidi juu ya hali ya Donald Trump. Kwa hiyo Biden amefanya hatua zote ambazo zinastahiki kwa head of state wa Marekani.
Baada ya jaribio hili la mauaji dhidi ya rais mstaafu wa Marekani Donald Trump kushindikana, tutarajie nini sasa katika mikutano yake ya kampeni ambayo ataifanya zaidi katika siku zinazoendelea?
Of course wataimarisha ulinzi, tutegemee helikopta zaidi ya mbili zikiwa angani, tutegemee upanuzi zaidi wa kulinda Trump katika mita. Walikuwa wanalinda chini ya mita 125, sasa hivi nategemea Secret Service wataenda hata zaidi ya mita 500 kutokana na tishio ambalo limetokea na wakati ambao upo.